Mtazamaji, TAKUKURU TV bado ipo mkoani Songwe ikienda sambamba na Mwenge wa Uhuru kitaifa, mahala ambapo umezindua miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na madarasa yaliyojengwa kwa fedha za Uviko 19, mradi wa maji yatakayosambazwa kwa wakazi wa Mbozi, klabu ya TAKUSKA katika shule ya sekondari Ilolo, ikiwa ni muungano wa vijana wa SKAUTI na klabu za wapinga rushwa katika kuzuia na kupambana na rushwa. Hapa tunakutana na meneja wa RUWASA, naye anatueleza chimbuko la mradi huu wa maji, utekelezaji na faida zake.
Kwa jina naitwa Engineer Gratias Yaule, meneja wa RUWASA wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Mimi kama meneja ni msimamizi wa masuala ya maji vijijini. Kihistoria mradi huu ulianza mwaka 2020. Mradi unaitwa Olduvai baada ya wananchi kuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji katika maeneo haya. Waleta maombi kwenye ofisi ya RUWASA tuweze kutekeleza mradi. Kwa sababu ulikuwa muda umekwenda, RUWASA tuliweza kuandaa bajeti ambayo ilipita mwaka 2021 tuweze kutekeleza mwaka 2022. Desemba mwaka 2021 tulianza utekelezaji wa mradi huu kwa kuweza kutangaza kupata fundi wa ujenzi wa mradi. Ujenzi wa mradi huu tumeweza kutekeleza kwa njia ya force account ili kuweza kupunguza gharama ya ujenzi. Kwa tulianza ujenzi kwa kutangaza tenda kwa kupata wafundi wa ujenzi wa tenki, ujenzi wa pump house na ulazaji wa mabomba, ambao ujenzi wake ulianza mwezi wa kwanza 2022 mpaka sasa hivi mwezi huu wa saba mradi huu umekamilika kwa 90%. Mradi huu utaenda kuhudumia wananchi wapatao 2000 wa kijiji hiki cha Olduvai. Gharama ya mradi huu mpaka kukamilika kwake ni milioni 425. Mpaka sasa tumetumia milioni 289. Kwa bado tunaendelea na ulazaji wa mabomba kwa sehemu zile ambazo mabomba hayajafika. Kwa mpaka sasa tumeweza kuunganisha watu karibia 15 na wananchi karibia 125 wanaendelea kuchukua fomu na kuweza kuunganishiwa maji majumbani. Sisi kama RUWASA tunawaasa wananchi waweze kuunga maji kwa nyumbani kwao ili kuweza kutimiza ile azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumtua ndoo mama kichwani. Faida kubwa ambayo tunaenda kuipata kwenye mradi huu ni kwamba wananchi watapata kwanza huduma ya maji karibu na majumbani kwao. Pia tunapunguza yale magonjwa ya mlipuko ambayo yalikuwepo zamani, kwamba wananchi wanakunywa maji ambayo sio salama, sio safi. Kwa mradi huu kwanza umejengwa, maji ni salama, safi na yanaenda kutosheleza wananchi wote ambao wana kijiji hiki cha Olduvai. Kwa kupunguza gharama ya serikali kununua madawa mengi kwa magonjwa yale ya tumbo, magonjwa ya mlipuko, hasa magonjwa ya kuhara na magonjwa ya tumbo.
Naye diwani wa kata ya Idiwili akiwa mwakilishi wa wananchi katika eneo hili anatueleza ni kwa namna gani watanufaika na mradi huu.
Jina langu naitwa Christopher Jackson Ntandara, ni diwani wa kata Idiwili kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Kwanza tunaushukuru Mwenge wa Uhuru kwa kuja wilayani kwetu Mbozi ambao unazindua miradi mbalimbali, mfano vituo vya afya, barabara, madarasa, vikundi vya afua mbalimbali, vikundi vya wajasiriamali. Vyote hivyo tunashukuru Mwenge unaendelea kuzindua. Lakini pia tunaishukuru serikali yetu, tuna miradi yote hiyo ni serikali imetoa pesa, mfano mradi wa maji ambao ni mkubwa wa Olduvai, ambao kwa sasa unatusaidia sisi kama wawakilishi wa wananchi pamoja na wananchi wetu kuwapunguzia gharama za kuyapata maji. Mfano kwa Olduvai ni muda mrefu hakukuwa maji ya kutosha, lakini mara baada ya kuanzisha huu mradi naona utaokoa wananchi sana. Walikuwa wanapata kwa gharama kubwa, lakini pia walikuwa wanatumia maji ambayo sio salama, wanachimba visima vya kienyeji ambavyo vinaleta ajali mbalimbali. Lakini kwa sasa baada ya kuanzisha mradi huu tuna uhakika wananchi wetu watakuwa salama, watakunywa maji salama, hakutakuwa mashimo ya hovyo kwenye eneo letu la Olduvai. Lakini pia wamama ndo wanaoteseka, wanahangaika kutafuta maji. Muda huu baada ya kutafuta maji watakuwa wanafanya shughuli nyingine za kuingiza kipato au zile za kijamii.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zikiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Sahil Geraruma Zinasonga mbele hadi kufika katika shule ya sekondari Ilolo ambapo klabu ya TAKUSKA ilikuwa inasubiri kuzinduliwa rasmi na Mwenge wa Uhuru. Na hapa wanafunzi wanaonesha utayari wao wa kuzuia na kupambana na rushwa kwa kujibu maswali na hoja mbalimbali.
Ehe, rushwa ni nini? Kwa sauti.
Rushwa ni kitu anachotoa mtu au anachopokea kwa maslahi yake.
Rushwa ni matumizi mabaya ya mamlaka ili kujinufaisha au kujipatia maslahi binafsi.
Kidogo kidogo umekuja kuja mdogo. Madhara ya rushwa ya kwanza.
Vifo.
Ya pili.
Maskini.
Ya tatu. Ya nne. Madhara ya rushwa.
Magonjwa.
Mfano malaria.
Ukimwi.
Rushwa ni msababishaji wa ukimwi. Haya, mapambano dhidi ya rushwa. Sisi kama wanaklabu wa kuzuia kupambana na rushwa, umekutana na mazingira ya rushwa, unapambana vipi na mazingira? Ya kwanza, nyosha mkono juu. Jinsi ya kupambana na mazingira ya rushwa, wewe kama mwanaklabu.
Hatua ya kwanza, naenda kuripoti katika ofisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Safi sana.
Simu katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ambayo namba yake ni 113.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbozi, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na klabu hii ya kuzuia kupambana na rushwa, shule hii ya sekondari ya Ilolo, klabu hii ya TAKUSKA ambayo ni muungano wa TAKUKURU na Scout, Mwenge wa Uhuru umependezwa na kuwepo kwa klabu na wanafunzi ambao ndio wanaklabu wetu, wanachama wa kuzuia kupambana na rushwa, wameonyesha dhahiri kwamba wako tayari kwa wanachama rasmi kuanzia leo. Na kwa sababu mapambano dhidi ya rushwa ni moja ya ujumbe wa kudumu katika mbio za Mwenge wa Uhuru, mwaka huu 2022 Mwenge wa Uhuru unaridhia rasmi kuzindua klabu hii ya kuzuia kupambana na rushwa katika shule hii ya sekondari ya Ilolo. Kwa kuanzia leo klabu hii itakuwepo rasmi na mafunzo yaendelee kutolewa kwa wanafunzi ambao ni wanachama wetu na wanachama wetu. Mafunzo hayo muyafanyie kazi kwa vitendo, kwa kuwasambaza kwa wanafunzi wengine ambao sio wanachama, sambaza kwa kusambaza mafunzo hayo pia kwa wanafunzi wengine ambao sio wa shule hii, sambamba na ndugu na jamaa zetu katika jamii tunazotokea. Mwenge wa Uhuru oye! Kuzuia rushwa. Mwenge wa Uhuru oye! Asante sana mheshimiwa.
Mtazamaji, tukiwa bado tupo shule ya Ilolo, hapa tunakutana na mwalimu mkuu anayetueleza ni mradi gani mwingine unaozinduliwa hapa shule ya sekondari Ilolo.
Mwenge wa Uhuru leo hii utafanya uzinduzi wa vyumba vitano vya madarasa ambavyo vimetokana na mradi wa Uviko, lakini pia kuna vyumba 6 vya madarasa ambavyo vimekarabatiwa kutokana na michango ya wadau mbalimbali kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru. Mradi wa ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa ambavyo vilitolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Shule yetu imekuwa ina mazingira mazuri ya ujifunzaji na ufundishaji. Walimu wanafundisha katika madarasa mazuri kabisa, wanafunzi wanajifunza vizuri, na pia umetatua changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani.
Mtazamaji, utunzaji wa mazingira katika maeneo ya shule ni muhimu, lakini shule ya sekondari Ilolo imeona ifanye jambo la ubunifu zaidi. Je, jambo hili ni lipi? Mwalimu mkuu anatueleza.
Tumeamua kupanda mboga badala ya maua ili kuweza kupata faida nyingi. Kwanza, rasilimali maji kwa sasa ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo tumeona ni nafuu tumwagilie kitu ambacho ni maua pia, na pia tunaweza tukala. Viunga vilivyopo hapa tunalima mboga aina mbalimbali, hivyo inawasaidia wao kuongeza lishe yao, wanakuwa na afya bora. Badala ya kumwagilia tu maua ambayo hawatakula, tukaona ni vyema wawe wanamwagilia mimea ambayo pia nao wanapata faida katika miili yao.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tukielekea kuhitimisha kipindi chetu, tusikie kutoka kwa diwani wa kata ya Idiwili na meneja wa RUWASA wilaya ya Mbozi wakitueleza umuhimu wa kutunza na kuilinda miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yetu.
Napenda kuwaasa wananchi hasa wa kijiji hiki cha Olivwawa na vijiji vyote ambavyo viko ndani ya wilaya ya Mbozi kwamba waitunze miradi hii kwa sababu imetumia gharama kubwa katika ujenzi wake. Kwa hiyo asitokee mwananchi akaweza kujiunganishia maji kiholela au kubomoa miundombinu ambayo imewekwa hasa kwenye pump house Chemba zile ambazo zimejengwa kwa ajili ya kugawanyisha maji, kuiba mipira ambayo ipo imeshachimbiwa chini. Kwa hiyo vyote vinaweza vikahujumu mradi na tukarudishana nyuma, kwa sababu imetumia gharama kubwa serikali imewekeza kwenye miradi hii ya maji.
Miradi yote inatekelezwa kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya fedha. Kuna fedha zinatoka serikali kuu ambazo nyingine zinatokana na tozo, nyingine zinatokana na kodi mbalimbali za wananchi. Lakini wengine fedha nyingine zinatoka kulingana na nguvu kazi ya wananchi kwa ajili ya kusapoti miradi. Mfano kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbozi kuna fedha kidogo zilichangwa na wananchi kwa ajili ya kusapoti shughuli za mbio za Mwenge. Hizo fedha zimekarabati madarasa ambayo mengine yatakuja kuzinduliwa na Mwenge wetu wa Uhuru. Lakini wito wangu kwa wananchi ni kuitunza miradi yote, iwe ni barabara, iwe ni miundombinu ya maji, iwe ni miundombinu ya kusomea ile ya madarasa na mambo mbalimbali. Vyote vinamnufaisha mwananchi, ni mali ya mwananchi. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote wailinde miradi hii kwa sababu itatusaidia. Na ikiharibika mwisho wa siku inakuwa ni hasara kwetu, tutakosa huduma nzuri.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada kutoka wilaya ya Mbozi. Tukusihi tu tafadhali endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.